Kumuona.
Ila mume wangu nilikuwa tu mtu wa kutoka toka yani, lakini bize sana na simu.
Lakini
Kana napomuuliza anafanya biashara gani, ananiambia tu anafanya tu biashara nje huko ya nchi.
pia anaonekana alikuwa Mtanzania.
Ni Mtanzania.
Okay. Sasa kaona kutoka nje aanze na hapa hapa.
Ndio hivyo kaka, shindwa.
Alikuwa na aina gani ya marafiki wa mume wako?
Wanaume wenzie sana yani.
Sasa ukichukulia ile picha ya mumeo na au marafiki zake, unakuwa unaona, yani unaona onaje? Sababu wanasema kama labda wewe mdada ukiwa na rafiki yako, kupitia wewe wanakwambia, kuna msemo wanakwambia nionyeshe rafiki yako nikwambie tabia yako, kwamba kupitia wewe tunaweza tukajua tabia za rafiki yako. Vipi kwake wale watu ambao walikuwa na mzunguko walikuwa wanaonaje? Funguka, sema watu wapone. Ujue una hii kitu inawezekana kuna watu wengine wanaishi mazingira haya haya, lakini ni vile wanakuwa wanabaki nayo. Okay, mbali na hapa, ni nani ushawahi kumwalisa? Ushawahi kuongea na familia ya mwanaume wako?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kuambia?
Sijawahi.
Sasa
Tu nilivyorudi tu nyumbani yani nikaeleza.
ukawaeleza wazazi wako kwamba kitu gani kimekuondoa, na wao walisemaje?
Hawana uhakika, sio kweli.
Ni kama walikuwa wanaukatalia, wanaona kama umeamua tu kuvunja mapenzi.
Lakini ukweli ndio huo kaka, nimeshindwa mimi.
Pole sana. Wazazi hawajafikiria kumtafuta mume wako, labda wawakalishe sasa, waangalie pande, wasikilize na upande wake na upande wako, waweze kulinganisha sasa kwamba hichi kitu tunachokiongea ni kweli, sababu kama ulivyosema awali kwamba ni mwanaume ambaye alikuwa gentleman, anajali, ana nini, hivyo vitu vinawezaje kuwa, anawezaje kuwa na hizo tabia nyingine?
Walimtafuta wakatuweka kikao.
Ndio, ndio.
Mume wangu alikataa, lakini mimi nilikataa, nilikuwa nadai talaka yangu, siwezi.
Kwa sababu wewe una uhakika, umeshuhudia kwa macho yako, anasema.
Ndiyo, na mtu hawezi kukubali ambaye yeye hajaona, lakini mimi nilikataa, nilikuwa nadai talaka yangu.
Ndio. Pole sana.
Asante.
Sasa vipi maisha yako sasa hivi ukiangalia, ulikuwa umezoea mazingira fulani hivi ya kishua kama ulivyosema ulikuwa unaishi Masaki. Una maisha mazuri unafanya na mume wako, lakini kutoka hapo ukadrop. Labda kabla hapo hakukufungulia hata biashara.
Yaani amna, yaani alikuwa ni mtu fulani ambao yani mimi ni mama tu wa nyumbani, mama wa nyumbani, sio wa kutoka wala. Lakini hata hivyo tulivyoachana, watoto wake aliwachukua.
Watoto wake alibaki nao wenyewe. Mlivyokuwa mnaishi ni mtu ambaye kwa mfano niongelee kwamba alikuwa na mali nyingi, lakini kwa nini hakufikiria kufungulia biashara? Labda alikuwa hataki wewe ujumuike na watu kwa kuogopa kwamba unaweza ukajua siri zake.
Yaani hata majirani alikuwa hataki kabisa.
Ulikuwa hauna ushoga na mtu yeyote.
Ni ndani tu maisha yangu.
Okay, pole sana. Vipi hujajifikiria kuwatafuta watoto wako au uoni kwamba mikononi watoto wako kwanza jinsia gani?
Wa kike na wa kiume.
Wa kike na wa kiume. Uoni kama ukaribu au kumwacha mtoto wako wa kiume karibu na huyo baba ambaye kama ulivyosema ni mchicha mwiba, kama itahatarisha makuzi ya kijana wako?
Watoto wako shule.
Watoto wako shule
Watoto wako shule, ila wazazi wangu wanaendaga kuwaona.
wanaenda kuwaona. Hujajifikiria kuwachukua watoto mbali na mazingira hayo?
Hataki kabisa.
Hataki.
Siwezi kushindana na mtu mwenye hela.
Alikuwa ni mume wako wa ndoa, si ndio? Haujafikiria kwenda ustawi wa jamii labda, au ndio hiyo unaogopa utatoa sababu gani?
Yaani mwisho wa siku ndo yale yale kaka, huwezi kushindana na mtu mwenye hela.
Mtu mwenye hela sio mwenzako. Pole sana.
Asante.
Nadhani umesikia kisa cha mwanadada ambaye mume wake Anasema ni mchicha mwiba. Hivyo vitu nadhani sasa hivi vinaenea kwa wingi sana. Mwanaume, mama na baba mnatakiwa mchunge sana watoto wenu wa kiume. Watoto wa kiume wanatakiwa kuchungwa kwa nguvu zote, sababu sasa hivi ni kama wanaandamwa fulani hivi. Unaweza ukaichukulia picha kisa ambacho kilimpata mwanadada huyu hapa, na kama alivyoweza kuelezea ni mazingira gani na watu wangapi wanapitia mambo kama haya. Una nini la kuambia watazamaji
Yani
au wadada wenzio ambao wanatamani? Unajua kuna mtu alikuwa anatamani kuishi maisha yako na ishi wewe.
wasione yani kila maisha humo ndani, yani ndio maana kukaa yani ukuta una siri nyingi sana humo ndani, yani wao wachunguze waume zao kwa makini.
Wawe makini na waume zao.
Yani wajaribu sana, yani kama hivi mtu anakuomba nishike huku labda nitie kidole nimlambe, yani inatakiwa kwanza ujiulize kwa nini.
Kwa nini atake haya?
Kwa nini anataka hiki kitu hivi?
Sababu kweli kwa mtoto wa kiume kushikwa hapana.
Sio kweli. Lakini sasa yani inatakiwa yani
Mtoto wa kiume kitu anachotunza ni hiyo nduli.
lakini sasa mwanaume anakuomba umshike matako, umlambe, umtie kidole, afu anakuwa yani
Haya, kidogo naita ukakasi. Ndio. Nadhani mmepata kisa na kwa namna moja ama nyingine, sio tu kwa watoto kwa wadada ama wanawake watakuwa wamejifunza somo ama wamepata nini cha kufanya ama nini jinsi gani ya kuishi na waume zao, lakini pia wewe mkaka, mdada utakuwa umejifunza kitu. Dunia sasa hivi ina mambo mengi sana, ina siri nyingi sana huko ndani, lakini cha muhimu na cha kuzingatia ni tusimame sana kwenye kacha zetu. Inamaanisha tusimame kwenye utamaduni wetu. Mambo ni mengi hivi sasa, tuachane na tamaduni nyingine za nje. Kuna vitu vya kuiga, lakini sio kila kitu. Vitu vingine hivi of course they are disgusting kwa sisi wa Tanzania. Ni hayo kutoka Bill Media. Nikukumbushe tu wewe ambaye huja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe, na wewe ambaye una kisa ama mkasa unahisi unaweza kushare na Watanzania waweze kujifunza kwa namna moja ama nyingine, basi usisite kutucheck. Utatucheck kupitia comments, utadondosha namba yako, then tutakutafuta na tutaweza kufanya kitu ama tutaweza kuwaonyesha kitu Tanzania mambo vile ambavyo yamekuwa yakienda. Ni hayo kutoka Bill Media, muda na wakati mwingine, bye.